Kufuatia tukio la hivi karibuni ambalo lilihusisha jeshi la polisi na wananchi wa kijiji cha Kewancha lililotokea tarehe 5 Mei majira ya saa 12 na kupelekea kuuawa kwa kijana Emmanuel Nyakorenga miaka 34 ambaye ameacha mke na watoto wawili. Utata umezidi kuibuka kwa ndugu na wanakijiji hao, ambapo Jambo TV tumefunga safari mpaka kijijini hapo ili kubaini ukweli wa mambo. Mtazamaji wa Jambo TV, kabla ya yote tujikumbushe taarifa ya jeshi la polisi iliyotolewa Mei 6 na kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Tarime Rorya Mark Njera juu ya utata wa kifo cha kijana Emmanuel Nyakorenga.
Ndugu waandishi wa habari, naomba nichukue muda mfupi kutoa taarifa kwenu kwamba jana tarehe 5 Mei mwaka huu majira ya saa 12 jioni huko kijiji cha Kewaja Nyamongo, askari polisi walipokuwa wanatekeleza majukumu yao ya doria katika eneo la mgodi wa Barrick North Mara, walishambuliwa kwa silaha za jadi na wananchi ambao lengo lao kubwa ilikuwa ni kupata upenyo wa kuingia mgodini kwa lengo la kufanya uhalifu. Mashambulizi hayo dhidi ya askari yalichukua takriban nusu saa na baadhi ya maeneo ya barabara kuingia kijiji cha Kewaja yalifungwa kwa sababu ya vurugu hizo. Askari polisi walifanikiwa kuwadhibiti wananchi hao, lakini baada ya vurugu hizo ilibainika kuwa mtu mmoja aliyefahamika kwa jina la Emmanuel Nyakorenga, huyu ni Mkuria, ana umri wa miaka 36, mkazi wa kijiji cha Kewaja, alijeruhiwa kwa kitu chenye ncha kali ambacho kilisababisha kupelekea kupoteza maisha.
Baada ya kusikiliza taarifa hiyo ya kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa kipolisi Tarime Rorya, utata umeibuka kwa ndugu wa marehemu pamoja na wanakijiji wakidai kuwa kifo cha ndugu yao hakikuwa cha kawaida kama taarifa ya jeshi la polisi linavyosema. Jambo TV tumefika kijijini hapa na moja kwa moja tumeanzia katika eneo la tukio ambapo kijana huyo alikutwa tayari amekwisha poteza maisha na damu nyingi zikimtoka. Kamera ya Jambo TV katika eneo la tukio leo hii imeshuhudia maganda mawili ya risasi za moto pamoja na makasha mawili ya mabomu ya machozi.
Hii ndio shule ambayo inasadikika kwamba marehemu alikuwa akiangalia mpira uliokuwa ukichezwa katika eneo hili la uwanja huu wa shule, na tumeshuhudia baadhi ya mambo hapa katika mazingira haya ambayo mwili wa marehemu ulikutwa hapo damu zikimtoka, na tumeshuhudia maganda ya risasi pamoja na mabomu ambayo yako bado katika maeneo haya ya shule hii. Sasa moja kwa moja tunakwenda kuzungumza na baadhi ya wananchi wa eneo hili, nao wazungumze kwa namna gani ambavyo wameweza kushuhudia tukio hilo na kwa namna gani ambavyo wanaweza wakalaani kitendo hicho, lakini pengine namna gani ambavyo wanaweza wakasaidiwa. Jina langu ni Fredrizzo Samson Kisiri, Jambo TV Mara. Ungana na sisi.
Ndugu mwandishi wa habari, nadhani eneo la tukio umefika na umeliona na unaona hii kitu alichokisema RPC chenye ncha kali ndio hiki hapa. Ndio hiki, na kuna kingine hapa, kingine hiki hapa. Hivyo ndio vitu vyenye ncha kali, si ndio hivyo? Mimi siwezi kumshangaa maana hajatoa ufafanuzi kwamba hicho kitu chenye ncha kali ni kisu au ni kitu gani, kwa sababu hata risasi ina ncha kali.
Hili jambo mimi naliona kwamba imekuwa kero. Tunaona kama sisi sio wa Tanzania, labda sisi ni watu wa Burundi. Kwa sababu watoto wetu wanakufa, vijana sisi tumebaki wachane, wanawake mimba wanaachwa hivyo na watoto wanateseka. Jamani, hivi kweli rais wa Jamhuri wa Muungano eti ni mama? Hivi mbona baba akifa mama akibaki analea wanaye? Kwa nini mama yeye ameshindwa kutulea kwa sababu eti ni mama yetu? Kweli ni mama yetu au ni mama wa kambo? Jamani, mimi hata sijui la kuongea niongee nini.
Omari Bina. Taarifa nayo nayo ni pale mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa anakuja hapa anasema watu wamechomwa na kitu chenye ncha kali, na wakati ni risasi kabisa na zinapigwa hapa hadharani na mabomu, tunashindwa.
Yaani tunashindwa hata kupumua, hata watoto wetu hapo shuleni wote wana TB, kila mtoto anakohoa hapa. Sasa sisi bora mgodi utuhamishe kutoka hapa twende sehemu nyingine kuliko kubaki hapa tunauliwa, watoto wetu wanauawa. Mimi mtoto wangu mwezi wa ngapi? Mwezi wa tatu wameua mtoto wangu pale uwanja wa ndege hapa. Wamempiga pale risasi, wakasema alikuwa anatoka damu, sijui alikuwa bleed, sijui alikuwa anafanya nini. Sasa hiyo damu alikuwa inatokea wapi? Unaona? Akiwa wa kiume, kijana wa kiume ana miaka 16.
Wananchi wakilalama na kutuma salamu juu ya jeshi la polisi kutoa ufafanuzi juu ya kile walichokiita kuwa ni ncha kali, walimaanisha ni risasi au ni kitu kingine. Safari hii haijaishia hapo. Moja kwa moja kamera ya Jambo TV imeongozana nami mpaka msibani nyumbani kwao na marehemu ili kupata kauli ya familia.
Majina naitwa Francis Jomu, marehemu ni ndugu yangu mdogo wangu, mimi ndio mkubwa kwake. Na nasikitika kwa taarifa ambazo RPC ametoa. Nikiwa kama mkubwa wa familia nimeumia sana, na ningependa jamii ikijua RPC ni mtu wa kuombewa, aombewe na aende kanisani atubu kwa kulingana na makosa aliyofanya. Ndugu mwananchi, ndugu mwandishi, ukiangalia ambapo ndugu yangu ameenda kupigiwa, RPC msomi anasema ameumizwa na ncha kali, chuma chenye ncha kali. Ni vitu ambavyo ni vya uongo. Ukiangalia umbali kutoka mgodini mpaka eneo la shule, ina maana ingelikuwa serikali inaruhusu zile mita kukubaliana kutoka mgodini na eneo la shule isingekubalika wanafunzi kuwa pale. Na ndugu yangu alikuwa katikati ya uwanja wa shule, ambapo shule bado serikali hiyo hiyo iliona kana kwamba itoshi, wakaweka uzio. Lakini askari akiwa nje ya uzio alimpiga risasi.
Mwandishi wa habari, kama taarifa ambayo RPC alitoa kwamba ndugu yetu ameuawa na kitu chenye ncha kali, na kama kweli ameuawa na kitu chenye ncha kali, ndo risasi zenyewe zilizoko pale. Maana pale tumekuta kapi za risasi. Kama kweli ni risasi imemuua, sisi tutachukua ndugu yetu tutazika. Na kama sio risasi iliyomuua ndugu yetu, basi tutasubiri mpaka atakapotuonyesha kitu chenye ncha kali ni nini kilichomuua ndugu yetu.
Taasisi husika iweze kusimamia, hakikisha vipimo vinavyoenda kufanyika kwa ndugu yetu vinafanyika, vipimo vinavyokuja kutoa majibu ya uhakika. Kitu kingine, sisi kama familia, kitu tunacho kimsimamo au tunachozingatia sisi, tukikuta mwili wa ndugu yetu umeshafanyiwa postmortem bila sisi kuhusishwa, huo mwili hatutauchukua, serikali watabaki nao, hasa RPC, kwa sababu yeye ndo anayejua tukio hilo, yeye ndo anayelijua na hataki kuambia ukweli. Na
Kumbuka jana tarehe 6 tulikuwa na diwani na mwenyekiti wakiwa wanaongelea hilo swala, na wauliza kuhusu kufanyia ndugu yetu vipimo ili tubaini kilichomuua. Wakapigia DC na RCO kuwaulizia, walianza kusukumania, huyo anamsukumania, kusukumana samani, huyo anamsukumia huyu na huyo anamsukumia huyu, wakidai kwamba yule mtu tayari kuna DC yuko pale wanamfanyia uchunguzi. Nilipopiga simu pale ambao walikuwa pale mochwari, wakasema sisi tuko hapa na hakuna kiongozi yeyote ambaye yuko hapa. Kwa hiyo nikaona kati ya DC, RCO na hawa wenye viti wetu wanatuumiza. Kwa nini wasingetoa rai kwamba hiki kitu kiko hivi na hivi na hivi? Na sisi tunasema kama familia hatutachukua mwili ambao hatuna uhakika nao. Kwanza taarifa zimetoka ni za uongo, hakuna aliyemfanyia postmortem hiyo. Kiuhalisia tumeumia sana. Tunaomba serikali, mawakili, wanasheria waangalie hili tukio kwa uharaka ili tuweze kuhifadhi ndugu yetu.
Mtazamaji wa Jambo TV, jitihada za kuwatafuta viongozi wa serikali, mwenyekiti na diwani zimegonga mwamba kwa siku ya leo, lakini bado tunaendelea kuwatafuta ili kwa upande wao tuweze kusikia wanalizungumzaje swala hili, hasa juu ya tuhuma ambazo ndugu wamekuwa wakizitoa kwa viongozi hao ya kuwa hawajatoa ushirikiano wa kutosha na kama wamekuwa wana sita sita. Mimi ni Fredrizzo Samson Kisiri, bado tumeweka kambi hapa mpaka wakati mwingine.